Ziara ya Mheshimiwa Rais nchini Burundi ilikuwa na malengo makuu matatu kama ifuatavyo. Moja, ilikuwa ni kujitambulisha kwa mwenzake Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, kwa kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza tangu wamekutana baada ya kushika na nyadhifa hizi za uongozi. Lakini pia madhumuni makuu ilikuwa kuimarisha mahusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Burundi. Pili, madhumuni ya ziara hii ilikuwa kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Burundi, kwa vile nchi hizi zina fursa nyingi za uwekezaji ambazo bado ni mbichi na zikichangamkiwa zinaweza kuleta faida kwa wawekezaji na wafanyabiashara. Na tatu, ilikuwa kuhamasisha utekelezaji wa miradi ya pamoja ya miundombinu ya kiuchumi ikiwa pamoja na miradi ya pande mbili, yani miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa kati ya hizi nchi mbili katika ngazi ya kikanda na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa niseme nini ilikuwa mafanikio ya ziara hii? Ndugu wanahabari, ziara hii niseme imekuwa ya mafanikio makubwa sana. Kwa vile kwanza ilitoa nafasi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mazungumzo rasmi ya kiserikali na mwenyeji wake Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, na wakafikia makubaliano ya kushirikiana kwenye maeneo ya kipaumbele 11 kama ifuatavyo. Moja na muhimu ilikuwa ni ushirikiano katika masuala ya ulinzi na usalama. Tanzania na Burundi zimekubaliana kushirikiana katika kuimarisha amani, ulinzi na usalama. Hivyo waheshimiwa marais wamevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kushirikiana kwa karibu ili kukabiliana na uhalifu mbalimbali hususan unaotokea katika mipaka ya nchi hizi mbili. Pili, mafanikio ya ziara hii yalikuwa katika eneo la usafirishaji. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam kama njia yake kuu ya kusafirishia mizigo na kumfahamisha mwenyeji wake kwamba serikali imetenga eneo lenye mita za mraba 10,000 kwa ajili ya Burundi kuhifadhi mizigo yake katika bandari kavu ya Kwala iliyopo Ruvu, mkoa wa Pwani. Vile vile Mheshimiwa Rais alifahamisha kwamba kampuni ya ndege ya Tanzania, yani Air Tanzania, itarejesha safari zake kwenda nchini Burundi ambazo zilikuwa zimesitishwa kutokana na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19. Tatu ni kuhusu reli. Walikubaliana kuendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli katika ya kisasa kutoka Kigoma Uvinza Tanzania kwenda Msongati hadi Gitega Burundi. Mradi huu utakapokamilika utaongeza soko kwa bandari ya Dar es Salaam na reli yetu, kwa vile sasa mizigo itaweza kusafiri kwa urahisi kutoka bandari ni Dar es Salaam hadi kufika Burundi. Ipo pia mipango ya kuunganisha reli hiyo hadi Kindu katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutokea Uvira, Burundi. Nne, ilikuwa ni katika sekta ya madini. Walisisitiza kushirikiana kwenye sekta ya madini ambapo Mheshimiwa Rais alimshauri mwenyeji wake kwamba baadaye ya Burundi kusafirisha madini yake ya niko, na mnajua kwamba pande zote mbili kuna utajiri wa madini ya niko, kwamba baadaye ya kuyasafirisha akiwa ghafi, madini hayo yaletwe kwenye kiwanda cha Tanzania kitakachojengwa Kahama ili kuyaongezea thamani. Vile vile Mheshimiwa Rais aliwakaribisha wafanyabiashara wa madini wa Burundi kuuza madini katika masoko ya madini ya Tanzania yaliyopo kwenye kila mkoa wa Tanzania. Tano, ilikuwa katika sekta ya nishati. Marais walisisitiza umuhimu wa uharakishaji wa utekelezaji wa mradi wa umeme wa Rusumo ambao una megawati 80. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia alimkaribisha Burundi kununua umeme kutoka nchini Tanzania mara tu mradi wa umeme wa bwawa la Nyerere utakaozalisha megawati 2115 utakapokamilika. Sita, ilikuwa katika sekta teknolojia ya habari na mawasiliano. Mheshimiwa Rais aliikaribisha Burundi ambayo imeunganishwa na mtandao kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano wenye uwezo wa gigabati 100 ili Burundi kuongeza matumizi yake ya huduma ya mawasiliano inayotolewa na mkongo huo ili kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi hiyo. Saba, ilikuwa eneo la afya.
Mheshimiwa Rais aliwakaribisha raia wa Burundi kuendelea kutibiwa katika hospitali za Tanzania, hususan kwenye taasisi ya moyo ambayo ina vifaa vya kisasa na wataalamu wabobezi kwenye fani ya utabibu wa magonjwa ya moyo. Aliwakaribisha pia kutumia taasisi ya mifupa. Katika nyanja ya kilimo, Mheshimiwa Rais aliwakaribisha Burundi kuendelea kubadilishana uzoefu katika sekta ya kilimo na mifugo, hususan katika uendeshaji wa vyama vya ushirika na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Katika eneo la biashara, Mheshimiwa Rais na mwenzake na mwenyeji wake walisisitiza umuhimu wa kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara wa Burundi na Tanzania kuendelea kushirikiana na kubadilishana uzoefu. Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye aliwaomba wafanyabiashara wa Tanzania kuwashika mkono na kuwaongoza wafanyabiashara wa Burundi katika kuyafikia masoko ya kimataifa. Katika eneo la uwekezaji, marais wote wawili waliunga mkono hatua ya kampuni ya Burundi, yaani Intracom Group, kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea mkoani Dodoma, Tanzania. Na rais wetu alipata fursa ya kutembelea kiwanda hicho cha mbolea na kuahidi kwamba kuweka mazingira rafiki yatakayowezesha utekelezaji wa mradi huo kwa wakati. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pia aliwakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuwekeza nchini Tanzania hususan kwenye kilimo, kwa vile Tanzania ina ardhi kubwa inayofaa kwa kilimo. Na mwisho, waheshimiwa marais walizungumzia kuhusu masuala ya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo waheshimiwa marais walikubaliana kuendelea kushirikiana katika nyanja za kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Kipekee kabisa, Mheshimiwa Rais Samia alimhakikishia mwenyeji wake kwamba Tanzania itaendelea kupaza sauti ya kutaka Burundi iondolewe vikwazo na itaendelea kuzishawishi na kwamba itaendelea kuzishawishi nchi nyingine wanachama wa SADC kukubali ombi la Burundi kujiunga na jumuiya hiyo ili kuongeza wigo wa ushirikiano. Katika masuala mengine yaliyotokana na ziara hii ambayo tunasema ni sehemu ya mafanikio makubwa ya ziara hii, ilikuwa ni sehemu ya mikataba. Ndugu wanahabari, katika ziara hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye walishuhudia uwekaji saini wa mikataba ya ushirikiano 8 kwenye masuala yafuatayo. Tuliweka saini mikataba katika kufanya mashauriano ya kisiasa na kidiplomasia, mkataba unaohusu nishati, mkataba unaohusu ushirikiano kwenye madini, mkataba unaohusu ushirikiano kwenye nyanja ya uvuvi, mkataba kuhusu kufundisha Kiswahili nchini Burundi na Kifaransa nchini Tanzania. Pia kulikuwa na mkataba wa kubadilishana wafungwa na mkataba unaohusu kilimo na mwisho mkataba unaohusu ushirikiano kwenye maeneo ya afya. Kwa hiyo niseme mikataba hii inaweka msingi wa kupanua maeneo ya ushirikiano kati ya Tanzania na Burundi na kuwapa wananchi nafasi ya kunufaika na fursa za maendeleo zilizopo kwenye nchi zote mbili ikiwemo kupata ajira na ujuzi. Tutaweza kufafanua baadaye labda kuhusu mikataba ambayo mngependa kupata ufafanuzi hasa malengo yake ni nini. Lakini naomba tu nigusie kabla ya kumalizia na kumpa nafasi ndugu yangu na dada yangu Angelina kuhusu kongamano la biashara. Ndugu wanahabari, kwa upande wa sekta binafsi katika ziara hii Mheshimiwa Rais aliambatana ujumbe wa wafanyabiashara wakubwa na wakati wapatao 75 katika sekta mbalimbali. Wafanyabiashara hao pamoja na mambo mengine walifanya kongamano la biashara ambapo walikutana na wafanyabiashara wenzao wa Burundi na kujadili fursa za biashara kati ya nchi hizi mbili na changamoto zilizopo na kutoa mapendekezo.